Unatazama Quiz TV, nyumbani kwa watu wote.
Mpenzi mtazamaji, na kukaribisha kwa Quiz TV. Ikiwa leo tena tumefaulu kufika katika hoteli moja, hoteli ingine, mkao mwingine mkali zaidi, inaitwa Nakuyana. Nakuyana tu eti. Kwa hiyo mtazamaji, nakwambia leo tumekutana na mwimbaji mmoja anaitwa Kaka Tito. Kaka, karibu sana.
Nashukuru sana.
Asante.
Nashukuru sana bwana.
Unajua sio virahisi kukukuta, imekuwa ni neema ya Mungu ndio nikupate.
Neema ya Mungu, neema ya Mungu.
Sasa kaka, nikuulize, je, hilo jina unaitwa Kaka Tito ni jina lako au vipi? Ndio jina liko kwa kitambulisho au namna gani?
Kaka Tito, mjua maana yake Kaka Tito? Kaka Tito, mjua kaka wewe ni kaka yangu. Jina Kaka Tito kuna maneno mingi. Maana yake nikaita Kaka Tito kupitia wimbo huyo uimbaji wa usanii. Kaka Tito wewe ni kaka yangu. Na hiyo Tito ni bado jina langu la kitambulisho.
Oh, bado ni jina lako la kitambulisho.
La kitambulisho yao.
Okay kaka, naomba ongea kwa sauti kidogo. Alafu sasa kaka, nikuulize, wewe ni mwimbaji ambao umejulikana sana sana katika East Africa. Kweli umejulikana na nyimbo zako zinabariki watu sana.
Yes, yes.
Nikuulize kaka, umeanza kuimba lini?
Nimeanza miaka 2 miaka 3 vimepita.
Miaka 2-3.
Yeah.
Kwa hivyo ni kijana mdogo bado katika uimbaji.
Kijana mdogo bado ndo niko nakuja kwa huduma.
Nashukuru sana kaka. Sasa nikuulize, wewe ni kabila gani katika nchi yetu ya Kenya?
Kabila mjua mimi ni mtu niseme ni mtu tuseme mkoza kabila pati sasa nikwambia aswa kabila yangu sasa.
Yeah.
Mimi ni mtu wa nyumbani.
Nyumbani wapi?
Wala ambao wafahamu mtu wa nyumbani, mimi ni mtu wa nyumbani kutoka maeneo ya Western pale.
Wewe ni Western.
Yeah.
Lakini kaka, mbona kwa njia moja au nyingine Kiswahili chako kinakuwa kitofauti zaidi? Auongee kama Mkenya hivi, unaongea kama Mtanzania. Vipi, kumetokea namna gani?
Maanake mimi nimetembea maeneo mbalimbali ndio imefanya nikakuwa mtu Mswahili shupavu sana.
Kwa hivyo tuseme uimbaji umekutembesha eneo mbalimbali.
Yeah, imefanya nimetembea tembea.
Kwa mfano, uimbaji umekutembesha kama kona gani na gani?
Nimeenda Tanzania, Dodoma, Kigoma.
Hai.
Nimefika pale huduma, nimerudi Kenya, nimeenda Rwanda kwa huduma.
Umeenda mpaka Rwanda.
Yeah.
Tunashukuru sana kaka.
Yeah.
Alafu niulize sasa kutaka kujua kiundani zaidi kukuhusu. Uimbaji umesema umeanza kama miaka 3 hivi.
Miaka 3 imepita.
Umeimba nyimbo ngapi haswa?
Sasa hivi niko na level 2.
Albamu 2.
Yeah.
Na nyimbo katika hiyo albamu ya kwako, ni wimbo gani ule ambao umefuka zaidi? Wimbo gani ambao umepopea zaidi?
Na ile wimbo ambayo imepepea kwa anga, ninashukuru sana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kwa siku nitambulisha kwa mataifa. Na wimbo ambayo nimeimba inasema Yesu anaweza.
Yesu anaweza.
Yesu anaweza.
Ndio wimbo ambao umekutembesha kwa mataifa.
Imenifusha kwa mataifa.
Ehe.
Aha.
Na sasa kaka, huu wimbo wako umeutoa video namna gani?
Ndio sijatoa video lakini angalau imefanya nimetambulika kwa mataifa. Ndio video sijatoa lakini ndio niko na omba Mungu aniwezeshe na kwa venye nakuja pia nimepanga kwa hii muda inakuja wiki 2 3 hivi na tolea video inakuja.
Kwa hivyo huu wimbo kwa muda kama wa wiki 2-3 hivi zijazo utautoa video.
Sasa niombe tu watazamaji wasije kungojea, wasije wakakata tamaa. Niko naleta video kwa mpigo.
Asante sana kaka Tito.
Yeah.
Sasa kaka nikuulize, kwa mfano unajua waimbaji wengi huwa wanasema ya kwamba kuimba ama kufanya hivi si kimchezo, si ni kweli? We imetokeaje mpaka ukafanikiwa kuimba? Imetokeaje mpaka ukapata hiyo neema? Imetokeaje mpaka ukatembea venye umefanya hivyo? Hebu ambia watazamaji imetokea vipi?
Kuimba, mjua kuimba sio tunaimba tu. Bali ni kwa neema, ni kipawa Mungu anakupa. Na anapokupa inafaa utumie kwa njia inayostahili. Kuna wale ambao wanapewa kipawa wanataka kuitumia kwa njia mbaya. Na hii stahili unamkosea Mungu heshima.
Ni kweli.
Inafaa utumie kwa ustaarabu. Upate kufanya nini? Kumtukuza Mungu kupitia wimbo.
Unajua kaka, wacha nikwambie. Ndio maana tukufikie, nyimbo zako nimezipata kwa mtandao zimefuma zaidi. Kwa mfano kama YouTube, nyimbo zako kama hiyo yenye umesema hiyo inaitwa hiyo umesema ipopea sana inaitwa namna gani?
Yesu anaweza.
Yesu anaweza.
Yeah.
Huu wimbo kaka kwa mtandao umekubarika zaidi.
Yeah.
Tuseme kwa njia moja au nyingine huu wimbo umepata kibali zaidi.
Yeah.
Kwa hivyo unajua kaka Tito, nikuulize, watu kuna baadhi ya mashabiki wengine hawajajua kama una exist ama kama upo, si ndio?
Yeah.
Hebu jaribu kuwaelezea mashabiki wakitaka kukupata kwa mitandao unapatikana namna gani?
Wale ambao wananitazama kupitia channel hii ninashukuru sana wale ambao wafuatilia huduma yangu. Kwa mtandao mimi naitwa Kaka Tito.
Kaka Tito.
Unapotaka kufuatilia wimbo zangu Instagram, Twitter, mimi naitwa Kaka Tito. Yaani unanitafuta Kaka Tito unanipata.
Na Kaka Tito, kwa hivyo mtu akisema utaka kuingia YouTube andika Kaka Tito.
Kaka Tito.
Facebook Kaka Tito.
Kaka Tito. Yes.
Instagram Kaka Tito.
Kaka Tito.
Ah, kweli zaidi. Unajua hapo umefanya iwe rahisi kwa maana kuna wengine wanajichanganya inakuwa ngumu, unapata kwa Facebook anajiita jina tofauti, YouTube anajiita jina tofauti.
Yeah. Yeah. Kweli.
Na sasa kaka nikuulize, Kwa ufupi tu, naona ni kijana barubaru, pia ni kijana mtanashati zaidi, eh?
Yeah. Yeah.
Labda nikuulize, una familia au namna gani?
Hii ni swali ngumu kidogo lakini nitajibu. Nitajibu hiyo swali ni ngumu lakini itabidi nijikakamue nijibu tu pia.
Ehe, hebu sema venye
Maanake kusema hivyo hata mimi ni mjanga sikatai. Na angalau niseme si ndio sina mimi mwenyewe mjua umeuliza jamii, mjua kuna jamii la wazazi ama unasema jamii maana gani?
au nimeuliza una familia yani, ya kwako sasa.
Kwa familia kwangu sasa. Oh, sasa ya kwangu mimi mjua mimi kwa hakika najua kuna iko siku Mungu amepanga yangu inakuja. Mungu anaandaa.
Mungu anaandaa.
Anaandaa yangu inakuja.
Kwa hivyo bado hauna jiko, haujapata jiko.
Bado sina jiko wala nini. Ni mimi mwenyewe tu. Lakini najua siku yaja.
Siku yaja.
Yeah.
Kwa hivyo hata mtazamaji kama anaona hapa, mwenye anaona ajitetee tu, haina shida, sivyo?
Ananitazama hapo anataka kunipata. Aje nisake tu nitamwambia mbili tatu kama tutaonana itakuwa sawa, nitakubalika.
Asante kaka. Na niulize kwa njia moja nyingine, unajua kuna waimbaji wengine huwa wanaimba lakini hawana baba wao wa kiroho, hawana kanisa ya kwenda.
Yeah.
Hebu kwa njia moja nyingine, Tito, uko na kanisa ya kuabudu ama vipi?
Mimi na kanisa langu la Bishop Charles.
Bishop Charles Abiri.
Bishop Charles Abiri.
Huyu mchungaji namsikianga sana, ni mchungaji mwenye amefuma sana. Ehe.
Yeah, na ako hapa nchini Kenya.
Ehe.
Huyu bishop aliponiombea tu mimi kipawa ikaanza kuchupuka tu, kuchupuka tu.
Oh, wakati alikuambia kipawa chako kikaanza kuchipuka.
Kikachupuka. Mimi kando kabla sijaokoka sikuwa nataka mambo na kanisa. Lakini nikisikia mtu akiniambia mambo na kanisa, kwambie wewe hiyo sitaki, napita mbali hata naanza mbio.
Okay.
Lakini nilipoenda mahali pale kingine nikakanyaga hiyo madhabahu, hiyo madhabahu ilinifungulia anga.
Madhabahu yakafungua anga yako, ndio maana ukakuwa na nyota namna kama hii.
Ikafungua anga yangu. Nikachupuka na kuimba.
Mungu ni mwema kweli.
Nashukuru sana pia.
Na sasa kaka, nikuulize changamoto zipi ambazo umepitia katika uimbaji ndio ufike mahali umefika? Kwa maana kaka, kwa kweli wewe ni mwimbaji ambayo nyimbo zako nimekuambia sana sana kwa mtandao zimefuma zaidi. Hebu tupe ni changamoto zipi ambazo umezipitia katika uimbaji so far?
Kuna changamoto na masaibu. Nilipoanza kutoa wimbo wangu ya kwanza, my friend, nilikwambia nilipigwa mawe. Pale nilipopigwa mawe nikasema watoto wapika mawe haina noma. Wapo nimeitwa kwa mwito wangu, hata wapigwa mawe itanipata.
Kweli kabisa.
Nikitoa wimbo, nilipo wimbo wa kwanza wakasema wewe unafanya kitu bure. Ah, utaimba wimbo wewe. Nikasema, hey, lakini sasa ningependa ni show ndugu zangu wanaofuatilia channel hii, dada yangu mahali popote mnaniona Kenya, Tanzania, any country.
Hautaweza.
Niwaambie kitu moja, unapofanya kitu unafanya, usije ukavunja moyo ama ukakataliwa na mwenzako ukakata tamaa. Sisi kutia maanani kama ni huduma umeitwa na mwito, fanya kitu unachofanya. Maana kuna wengi wa kuvunja watu moyo. Sasa ni kutia tu maanani uendelee kwenda mbele.
Ni kweli.
Yeah.
Kwa hivyo umesema changamoto ni mingi, kupigwa mawe, lakini ukasimama imara.
Changamoto nikasimama imara, sio mtu kukwazika tunapigwa mtu kwa roho.
Wa kuvunjika moyo.
Yeah. Wewe una ujasiri na unasema haina noma, ama unakuwa mtu kushukuru tu, usije ukajibishana na mtu.
Na sasa kaka, nikuulize, ni kipi kilikufanya ukaanza kuimba? Kwa maana unajua waimbaji wengine ama watu wengine huimba kwa sababu wanaona labda ukiingia katika ministry ya uimbaji ina pesa.
Yeah. Ndio, hiyo ni kitu mzuri umeuliza.
Ni kipi kilikufanya ndio ukaanza kuimba?
Unajua kilichofanya nikaanza kuimba ni Mungu alishusha tu neema, nikasikia nianze kumwimbia tu Mungu. Nilisema siwezi imbia dunia ama niimbe tu kulingana na ulimwengu, hapana. Nilisema waje nimtukuze Mungu kupitia wimbo, na Mungu anasema mtafuta kupitia maombi na nini? Na uimbaji utapata kumuona Mungu.
Ni kweli.
Kuna wale ambao hawajui, wanaimba tu wimbo kiolele na kitunia, wanapotea na dunia.
Ni kweli.
Ningependa niwatie moyo ndugu zangu, dada zangu, mahali mlipo. Tafadhali mjitolee, mtubu mnayofanya na mkubali Yesu, mkubali tu Mungu. Maana Mungu ni mtetezi, hamtaaibika pia.
Asante.
Yeah.
Sasa kaka, nikimalizia naomba nikuulize, kuna mtazamaji mwenye anakuona labda amejaribu kuimba imekuwa ngumu, amejaribu kufanya mambo mawili yamekuwa magumu, lakini wewe kwa njia moja au nyingine Mungu amekusaidia na umefika eneo fulani.
Yeah.
Sasa kuna yule mwenye labda amekata tamaa na kuimba, labda amekata tamaa, ameona ya kwamba hakuna njia, utasampa ushauri gani?
Mimi ningependa nimweleza anayeimba asije akakata tamaa. Iwapo umechukua muda umeimba kwa miaka 2 3 hujaona huduma yako haijafanya kitu chochote, na unapofanya muziki usije ukaweka mawazo ati unataka pesa. Kama umejitolea kumwimbia Mungu, muimbie tu Mungu. Lakini iko siku yako yaja. Hata kama itachukua muda, unasema inapochukua muda iko siku yako inakuja.
Iko siku inakuja.
Na Mungu anapokuja huwezi jua, anakuja kwa siri.
Kweli.
Yeah.
Na sasa kaka, nikuulize, kwa mfano venye umeimba, venye umefanya hizi nyimbo zako hivyo, umesema kwamba huu wimbo ambao umefaulu zaidi, video utaitoa lini ndio watazamaji wao wakisubiri?
Video, mimi ningependa niwaambie kitu moja. Video yangu hiyo wimbo inakuja hata itaipita wiki 2. Mimi naandaa kuanzia sasa hivi. Sasa hivi nimepanga miradi hiyo video inakuja.
Kwa hivyo video yako umeiandaa kabisa, iko njiani, iko jikoni, yani iko jikoni inaendelea kutokota eti.
Nimeandaa. Iko jikoni inaendelea kuandaa mapishi ya video inakuja.
Kwa hivyo mtazamaji, wacha nikwambia kwamba Kaka Tito venye umesikia amesema ni kwamba amefanya mambo yake, amekuwa salama, muziki wake umepepea, uko salama, na chenye amenipa moyo ni kwamba video yake iko jikoni saizi inaendelea kutokota, iko tayari. Kwa hivyo mtazamaji, nikwambia Kaka Tito amesema ya kwamba ukitaka kumpata kule YouTube Andika Kaka Tito. Na tafadhali nakuomba hivi mtazamaji, ukitaka kusupport Kaka Tito, namba yake iko hapo kwa screen, utamsupport.
Mtu channel.
Namba swali lingine, usisahau ukiingia YouTube, watch, like, subscribe and share. Utakuwa umesaidia sana Kaka Tito.
Nashukuru sana.
Sasa Kaka Tito, tukimalizia, utasambia nini watazamaji la mwisho?
Ningependa nieleze wanaofuatilia huduma hii, ninashukuru sana wanaofuatilia kupitia channel hii kutazama pia nashukuru sana. Na wanao pia kufuatilia huduma hii ninazidi kuwatia moyo. Ninashukuru sana pia wanaofuatilia huduma yangu. Maana wamefungua roho yao pia kufuatilia kufanya nini? Kufuatilia huduma yangu. Na ningependa niseme hivi, wapo umekuwa mtu kupika mwana kukata tamaa, mimi nakutia moyo dada yangu, ndugu yangu, sio kukata tamaa mapema. Sisi kumwamini Mungu kwa kila jambo. Maana Mungu yale ambayo amekupangia ni mengi, hata yale ambayo hujui, lakini iko siku yako inakuja. Yeah.
Asanteni sana kaka.
Nashukuru sana.
Nashukuru, acha Mungu akubariki.
Na pia ubarikiwe.
Naendelea katika hiyo kazi.
Kazi njema.
Asante sana.
Yeah.
Kwa hivyo mtazamaji, nakwambia asante sana kwa kuwa pamoja na sisi. Usisahau ya kwamba Quiz TV iko kwa ajili yako na Mungu atakubariki. Asante.